Wanaosalimia hey, me, hey. Kumbe anavyofanya hivi sio heshima, anakwambia nitakushusha mimi, nitakushusha. Kiwaona wamama walivyo wapole, be, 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 be. Kumbe hasemi be kwako tu na kwa wengine be. Anakuja kukuletea matirio sio ya kwako. Barikiwe sana baba, barikiwe sana. Mmemuona eh? Kanipa na la bigi. Umesema unasemaje? Lia bigi hivyo ndio linunu hili nini hilo? Ah, lile lisoda likubwa ndio linaitwa la bigi. Asante baba, naenda kunywa la bigi. Na inabidi nimtume nani mwenyewe witi, maana mimi sijayajui kama ya bigi. Kwa hiyo kuna wamama ukimuona alivyo mpole unasema huyu lakini kumbe amebeba siri nzito. Na wengine hata hivi naongea unasema mchungaji, yani kama umeniona vile. Wewe mwangalie mwanamke mwenzako uliyekaa naye karibu, unavyomuona macho yake. Maana wale wote waliozaa nje ya waume zao, hata macho yao yanakuwa kama amekula ukungu hivi. Wamebeba siri nzito. Sisi wanaume hatujui, tunatambulisha wageni wakija na watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka. Mama na mshangaa sasa. Unajiuliza anaguna nini? Kumbe wa kwako hapo ni wawili au watatu. Mmoja baba yake yuko kule Stamiko, mwingine baba yake yuko kule Matema, mwingine kule Chuna. Wakati anaenda kuuza mchele akauza mchele akanunua na mchele.